Kwa kweli mimi ni daktari bingwa wa kiherehere, ndio mtu pekee duniani ambaye nimegundua kwamba kiherehere kinapimwa na kinatibiwa. Kwa hiyo kuna viherehere 365 na robo kama ambavyo siku katika mwaka. Kwa hiyo kiherehere ambacho kinasumbua sana watu, kuna viherehere viwili tu. Kuna kiherehere fulani kinaitwa nongere lisumisa ambacho kitaalamu, lakini iko ni kiherehere taarifa. Na unajijuaje kama kimekupanda? Ni pale ambapo unapewa taarifa kabla mtu hajamaliza unatamani ukamsimulie mtu mwingine. Tunasema hapo kiherehere taarifa kimepanda. Hapo tunasema kimetoka kwenye 0.5 KRHM ambayo ndio kiherehere mtu. KRHM ni SA unit, maana yake kiherehere mtu. Sasa 0.5 ndio ambacho normal. Kinapopanda mpaka kinapofika 2 kinakuwa hatari. Kwa mfano ukiwa na kiherehere 2, kiherehere taarifa, hujapata habari yoyote, unakuta unatengeneza habari mwenyewe, unaanza kuambia watu. Kwa hiyo iko kiherehere taarifa kinasumbua sana watu. Kiherehere cha pili ambacho kinasumbua sana watu kinaitwa matenene lisumisa, yani kiherehere mpato. Chenyewe unakijua kinapanda hasa unapokuwa hela una. Ukiona hela unaona akili yako haitulii, hapo tunasema kiherehere mpato kimepanda. Sasa kiherehere mpato kila mtu anacho, ambacho normal ni 0.5, ndio hiki ambacho tunaenda kazini kutafuta hela kufanyaje, ila kinapopanda sasa ndio kinakuwa hatari, na mara nyingi unaweza kukiona kwa madereva wa bodaboda na hawa watu wanaoendesha bajaji. Chenyewe kinapokupata unajisikia wewe ndio wakupata kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta ukitaka kujua wale watu wana matatizo ya kiherehere mpato, abiria mmoja pikipiki sita zinaenda kumuuliza, na hiyo ni kiherehere mpato, kwa sababu chenyewe kinapopanda unajisikia wewe ndio wakupata kuliko mtu mwingine. Kwa tunasema kimepanda kutoka 0.5 mpaka 1.5 KRHM. Hiki kiherehere mpato nacho kimegawanyika sehemu kuu mbili. Hiki ambacho tunasema kuna ambacho kinaitwa indieta lisumisa matenene. Hiki kiherehere mpato kuna kile ambacho nomo kabisa, ambacho hicho tunasema kila mtu anacho, kinatoka kulingana na situation ya maisha na nini. Kwa mfano ukiwa na njaa, kiherehere mpato kinapanda, unajisikia kupata chakula au kupata pesa na nini. Lakini kuna kile kinaitwa indomena lisumisa, kile ni cha urithi. Mara nyingi hivi vingine tuna dawa ya kupakaa, tuna kumeza, tuna counseling pia. Lakini indosena lisumisa hiki ni shida kidogo. Chenyewe huwezi kukijua mpaka upate hela. Ukipata hela unataka upate zaidi, ukipata hela unataka upate zaidi. Hiki ndio kinasababisha watu wanaitwa mafisadi. Mpaka sasa hivi ndio tunakitafutia dawa, lakini kwa sasa hivi tuna tiba tu ya kwanza ni kwamba tunamshtaki, tunakumfunga. Ndio hiyo sasa hivi dawa ambayo tunaitumia sasa hivi. Alafu kuna kiherehere kingine kinaitwa nene lisumisa, yani hicho kiherehere mkumbo. Chenye hicho unaona watu wamepita na nini, bwana wapi unaenda wapi, tunaenda hapo, naona unga safari, unajua anaenda kufanya nini. Sasa kiherehere mkumbo chenyewe kinatokea watu hata kwenye maandamano. Unakuta kuna maandamano, watu wameandamana, mtu anaandamana, jua alichoandamana. Nani tiba, nani first aid yake ni mitama ya Field Force. Ukipigwa mitama miwili mitatu umetoka chini pale huwa kinashuka kinakanumo kabisa. Kwa hiyo ndio first aid kwa kiherehere mkumbo. Haya, mpaka mara nyingine tena, kwa herini.